Kila wakati inshallah taala.
Now, the population of needy children in Taita Taveta, especially those in children's homes, is growing, and this requires expanding of the homes to ensure a better life for the needy. Now, well-wishers are visiting the homes in the spirit of Christmas. Hezron Kimari with the details from Mbololo.
Some days before Christmas celebrations at Tumaini Children's Home in Voi, Mbololo, it was happy moments of dancing, eating and drinking, indicating an early Christmas to them. However, the children are in great need.
Tunashukuru sana all the way from Mombasa, mmekuja kuonyesha moyo na pia kusherekea na sisi early Christmas. Mungu abariki sana, especially Penina to represent the CBO here in Tumaini. Tunawashukuru sana. Pia tuna call upon all the community ya kwamba wajitokeze kama hiyo group, wakuje tusaidiane, tuungane mkono tuweze kuinua pia hii institution kwa viwango vingine.
Sikufurahia kwa kweli, nilikuwa nafikiri nitafurahia, lakini sikufurahia katika mazingira wale watoto wanakaa, kwa sababu in the first place hawa watoto ni wengi sana, na the facilities zenye ambazo ziko hapa kama za dormitory where they sleep, where they eat, hizi kwa kweli hizi facilities zinasikitisha sana. So mimi nimekuja hapa kama mmoja wa usaidizi wa Women and Girls Society, niangalie vile pale nitaweza ili niweze saidia hawa watoto.
The population of needy children is rising at this home, and now the management is appealing for support to put up another dormitory.
Sehemu za choo pia tumeona kuwa hazina milango, hazina maji. So nilikuwa na urge mbunge ama MCA wa Mbololo Ward, jamani, jitokeze huku Tumaini, kwa kweli hawa watoto wanasikitisha sana. Na pia any well-wisher wa kanisa, marafiki, chama, kwa kweli mnafaa mje mtembelee hawa watoto wanahitaji dormitory facilities.
Tunahitaji dormitory haraka sana na ni very urgent need kwetu. Kwa hivyo chetu ni kuwaomba kwa moyo wa kunyenyekea ya kwamba muangalie na tuungane pamoja ndio tuweze kuboresha hiki kituo.
After the drinks and dance, the children also were shaved to keep them clean and smart. Hezron Kimari, KTN News, Tumaini Children's Homes, Voi.
Somaliland, the breakaway region of Somalia, is set to hold its presidential election next year after it was